Naam, wana ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia leo tunaenda kuangazia Marekani namna alivyo wahonga pesa Wahuthi au wa Yemen, wazee wa Yemen tunapenda kuita hivyo, ili waache kushambulia meli hizi zinazohusiana na Israeli moja kwa moja. Lakini sio mimi nitakaenda kuongea hewani hapa, niko na Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Vipi bwana?
Kwema.
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Tupo vizuri, tupo vizuri Mwakilembe, tupo vizuri. Ehe.
Sasa Marekani ina sera moja tu,
Ndio.
wanasemaga the government of United States
Ehe.
will never, shall never, cannot negotiate with terrorism. Unanipata?
Ni Mwakilembe, hiyo kauli ya kwamba hawawezi kuzungumza na magaidi inategemea umesimama upande gani, inategemea na kesi ambayo iliyoko mezani, inategemea sana sana na kipindi ambacho Marekani wapo.
Mm-hmm.
Mwaka 1990 serikali ya Marekani ndio walianzisha kitengo mahususi au maalum kwa ajili ya kuweza kupambana na kile ambacho wao walikitambua kama ni ugaidi duniani. Lakini utakumbuka kwamba neno gaidi inategemea umesimama upande gani, umesimama katika mazingira gani, na wewe uko mlengo upi, kwa sababu unayemuona gaidi wewe leo huku wenzako wanamuona ndo mkombozi wao.
Aha.
Unayemuona gaidi wewe huku wenzako wanamuona ni mwanaharakati. Utakumbuka kwamba hata wale the Resistance Army of Iraq, lile yale makundi pale Iraki inasemekana wanaitwa, ukisoma taarifa kwamba wanaharakati wa Iraki wameishambulia Israeli kwa drones, wanaitwa wanaharakati wa Iraki.
Mm.
Sawa.
Aha.
Ukija upande wa Gaza huku, hawa Gaza, wazee wa Gaza tunazungumzia Hamas, mimi nawaita wabishi wa mwaka 2006, wanaitwa wakombozi ama wapigania uhuru wa Palestina.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukija upande wa Hezbollah kule wanaitwa chama cha Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukija upande wa Mashariki ya Kati kwa ujumla, Hezbollah wanatambulika kama ni chama cha Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu.
Mm.
Unaweza ukaangalia hiyo maana hapo, yaani kitu ambacho wewe unakiona hakina maana, wenzako wanakipa maana, na ndio maana unagundua kwamba sasa hiyo nadharia ya Marekani kwamba sasa hawa ni magaidi hatuwezi kuzungumza nao, inategemea amesimama katika upande gani na ni kiongozi gani ambaye yuko madarakani.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Nafahamu kwamba bunge la Marekani na bunge la Ulaya, usisahau Canada na Australia, ndio mara nyingi wanapenda sana kuita wenzao magaidi, na ndio maana leo ukiwazungumzia wakina wa Hamas hawa ama ukimzungumzia Kasim Suleimani ndo aliyewatrain na kuwafundisha Hamas, kuwafundisha Hezbollah, kuwafundisha makundi mbalimbali pinzani ndani ya Mashariki ya Kati ni Kasim Suleiman.
Mm. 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 Mm.
Lakini Kasim Suleiman walimuona kama ni mtu ambaye ni gaidi, na mwisho wa siku wakamuua kwa kutumia drones ya MQ-9.
Mm.
Na ukija nyuma kidogo Mwakilembe, kabla hujaenda mbele, utakumbuka kifo cha Osama bin Laden.
Mm.
Osama bin Laden ambaye mwanzoni alikuwa rafiki wa Marekani, walimtumia katika kuangusha ujamaa Mashariki ya Kati, lakini baadaye alivyodai chake.
Mm.
Unajua Marekani, Mwakilembe, ukidai chako ndo hapo inaanzaga shida. Ukidai chako inaanzaga shida.
Mm.
Marekani mnaweza mkasaini mikataba vizuri sana, mkasaini mikataba mkakubaliana na utekeleza, lakini baadaye wanakuja kuona kwamba ule mkataba ambao wamesaini hauna maana kwao. Wao wanakuwa mara nyingi wa kwanza kuuvunja ama kwenda kinyume na kile ambacho wamekisaini wao wenyewe. Kwa hiyo maana Osama bin Laden alivyoomba chake, walikuja wakamuua wakasema ni gaidi.
Mm-hmm.
Na Al-Qaeda ikatangazwa kuwa ni magaidi dunia, lakini Al-Qaeda ndio waliosaidia Marekani Mashariki ya Kati.
Yeah.
Kama unakumbuka, na Al-Qaeda hao, lakini leo hii ni magaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kauli ya kwamba hatuwezi kuzungumza na magaidi inategemea huyu anayezungumza hivyo ni nani na amesimama upande gani na anamaanisha nini kuzungumza hivyo.
Mm. Wow.
Mwalimu, magaidi hao wanaowazungumza, kumbuka kulikuwa na mchakato wa kusuluhisha ili kuweza kusimamisha vita kati ya Palestina, Israeli na Gaza.
Mm-hmm.
Maana ni kwamba Mfaransa ni mzungu Mfaransa, Katari, manake Misri, na Israeli mwenye na Myahudi huyu huyu Mwisraeli huyu huyu Alikuwa anakaa vikao na viongozi wa Hamas kujaribu kuangalia suluhu.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo ukisema ni gaidi inategemea umesimama uwe upande gani na ni kwa nini umewaita hawa basi ni magaidi. Wale wa Mashariki ya Kati ni Umoja wa Ulaya, Marekani na Canada ndo mara nyingi watambua kama ni magaidi. Na Mwakilembe usishangae kwamba hata Canada, bunge la Canada unaona wewe ile Todosi ile bunge la Canada mwaka jana, mwaka huu limeidhinisha na limetangaza wazi kwamba serikali ya Irani ni serikali ya kigaidi. Sasa unaweza ukaona vitu kama hivyo. Yaani inategemea wewe umesimama upande gani na kwa nini umwite mwenzako ni gaidi. Kwa hiyo nadhani hiyo kauli ni kauli tu ambayo wanaizungumza wakiona wamebanwa, wakibanwa kama sasa hivi unaona Marekani imebanwa Mashariki ya Kati, Israeli imebanwa, wakiona wamebanwa mara nyingi ndio wanaanza kusema wao ni magaidi. Wakishindwa vita hutumia kila namna ya mbinu, kila namna ya lugha ili kuhalalisha unyama wao ama ushetani kwa watu fulani fulani. Mwakilembe, hoja kubwa ilikuwa ni juu ya Wahuthi, wabishi hawa, mimi nawaitaka watoto wa Ali Hassan Houthi kutoka Yemen ambao waliingia madarakani mwaka 2014 baada na kutoa ule mji wa Sanaa, ule mji ambao ulikuwa uko chini ya kiongozi ambaye alikuwa anaungwa mkono na Umoja wa Ulaya, naungwa mkono na Marekani na Saudi Arabia na Umoja wa Kimataifa. Waliingia madarakani mwaka 2014 Wahuthi. Sasa mwalimu, hawa Wahuthi hawa wao, unakumbuka pointi ya kwamba vita ni washirika. Tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu kwamba vita ni washirika, na sio tu vita, katika maisha kwa ujumla lazima kuwe uwe na washirika ili uweze kusonga mbele ama uweze kufika kupiga hatua.
Yes.
Mwalimu, kuna ile kauli ya kwamba anasema unataka kwenda mbali nenda mwenyewe. Unaikumbuka kauli hiyo? Unataka kwenda mbali nenda mwenyewe, lakini unasema pia kwamba ukitaka kwenda mbali zaidi basi nenda na wenzako, nenda na wenzako, lakini ukitaka kufika unapopataka basi nenda na Mungu. Makama unanielewa hapo? Ukitaka kufika kwa hiyo Wahuthi kama Wahuthi wao manake watu wa Gaza, raia wa Gaza pale tunazungumzia hawa Hamasi wameenda mbali zaidi. Walivyoenda mbali walienda wenyewe, lakini walipotaka kwenda mbali zaidi wakaenda na Wahuthi, wakaenda na Irani, wakaenda na Hezbollah. Lakini wanapotaka kufika wanapopataka wanamhitaji sana Mwenyezi Mungu. Nazungumzia upande wa Hamas, lakini kifupi ni kwamba hawa Wahuthi walisema wazi kabisa kwamba wao wanachukizwa na kitendo walichokifanya Wayahudi dhidi ya raia wa Gaza, raia wa Gaza ambao karibia raia 10,000 wamefunikwa na vifusi. Raia 10,000. Jiulize, unaishi katika nchi ambayo ndugu zako wamefunikwa na vifusi na ili kumaliza vifusi nchi nzima inamhitaji watu wa Gaza watumie miaka 14 ili kuweza kumaliza vifusi vyote. Kwa maana ni kwamba ni hatari sana. Lakini wakati huo huo hawa Wahuthi ndo walianzisha mashambulizi. Sasa kumbuka baada ya Oktoba 7 ile Oktoba 7 wa Hamas walipiga maroketi karibia 5,000 katika ardhi ya Israeli, wakavamia, wakachukua watu, wakaua watu 1,200, wakateka watu 240, wakajeruhi watu 800. Sasa tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mtu ambaye aliingia kuwasaidia wa Hamas alikuwa ni Hezbollah. Tarehe 8 hawajawahi kusimama mpaka hivi ninavyozungumza. Hezbollah wamepiga makombora karibia 14,000 changanya na drones katika ardhi ya Israeli hivi ninavyozungumza. Lakini wengine sasa hawa ambao wako kumbali, nazungumzia ambao wako kupembeni mbali kabisa huku, hawa ni Wahuthi wa Yemen au wabishi wa Yemen. Hawa walisema wao kwa kuwa Myahudi ameamua kuwa mnyama, meli yoyote itakayokatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu ambayo ina uhusiano uwe wa moja kwa moja au sio wa moja kwa moja na mataifa yafuatayo, nikimaanisha Uingereza, nikimaanisha Ufaransa, nikimaanisha taifa la Marekani, tukizungumzia Australia, tukizungumzia Canada, au meli yoyote ambayo imepigwa chapa ya makampuni ambayo humilikiwa na Wayahudi haitakatiza kwenye ukanda wa Bahari Nyekundu, lazima tuizamishe. Lazima tuizamishe huko chini kabisa kwenye kina kirefu, lazima tuizamishe. Watu wakafikiria ni utani, na kweli mpaka hivi ninavyozungumza mwalimu, ni karibia mashambulizi 180 yamefanyika. Mashambulizi 180 yamefanyika na meli karibia zaidi, meli karibia 70 kwenda 100 Mwakilembe zimezama katika ukanda wa Bahari Nyekundu, ambao ni mabilioni ya pesa. Kwa taarifa ambazo zipo ambazo sio rasmi sana, ni kwamba kwa hatua hiyo ya Wahuthi kuzuia meli mashariki ya kutokana na Bahari Nyekundu umesababisha dunia nzima, yani dunia nzima imekosa, yani imekosa trilioni 6, na trilioni 6 ni dola za Kimarekani. Lakini kwa meli ambazo zimezamishwa pale ambazo na mizigo, ni mzigo ambao ni kuanzia bilioni 250 kwenda juu, meli ambazo zimezama, hasara hiyo Mwakilembe.
Mhm.
Lakini Marekani walijaribu mwanzoni walifikiri labda Wahuthi wanatania, na Wahuthi wanasema kwamba tutafanya hivi, tutazamisha meli, tutapiga, tutateka mpaka pale ambapo Israeli itakapoacha kuua watu wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Gaza, itakapoacha, isipoacha tunaendelea.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Na wakati mwingine tuliamini ya kwamba kila ambacho nakifanya Wahuthi kwa asilimia kubwa ni kauli moja kwa moja kutoka wapi? Kutoka Iran. Wahuthi wanasema kwamba wao hawafanyi jambo kwa sababu ya Iran, wanafanya jambo wao kama wao pasipo kuangalia nani anatuambia tufanye nini.
Mm. Mhm.
Wao hawaamuliwi nini cha kufanya.
Mm.
Tumeshuhudia Wahuthi wamepiga mara tatu, wamepiga mara tatu kutumia ballistic makombora masafa marefu ndani ya Israeli. Ya mwisho kabisa walimkosa kosa Netanyahu katika uwanja wa Tel Aviv. Ametoka Marekani kule, Netanyahu anatua tu makombora haya hapa.
Mm.
Umeona ballistic.
Mm.
Kwa hiyo wamekuwa ni wasumbufu katika mazingira kama hayo. Katika mazingira kama hayo ikabidi Marekani sasa kama Marekani atoe ofa.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi atoe ofa dongo nono. Atoe ofa.
Mm.
Marekani akatoa ofa ya bilioni 90 dola za Kimarekani. Bajeti ya Marekani, bunge la Marekani lilikaa likapendekeza bilioni 67 kwa ajili ya Ukraine na Israeli na Taiwan. Lakini hivi majuzi kwa siri sana wakatoa ofa ya bilioni 90 ili Yemen wachukue zile hela bilioni 90 ili Yemen waache kuishambulia Israeli.
Mm.
Waache kabisa kushambulia. Lakini mwisho ni kwamba Wahuthi wamekataa. Ingekuwa ni Mwafrika unapewa ofa ya bilioni 90 dola za Kimarekani. Ingekuwa ni Mwafrika huyu ambaye anapenda makaratasi, Mwafrika ambaye anapenda makaratasi amepewa ofa ya bilioni 90, bwana acha, Mwafrika angekubali?
Eh. Mm. Eh, kabisa.
Mwafrika yeye anapenda makaratasi, vitu vidogo vidogo, vichenji vichenji, maisha mazuri, aende wapi, angekubali.
Eh.
Lakini Wahuthi wamesema kwamba hivi, nakumbuka ile nchi ni nchi ambayo budget tu ya GDP ya Yemen ni bilioni 10 dola za Kimarekani. Hiyo ni GDP ya Yemen.
Mm.
Lakini wamepewa ofa ile wamekataa bilioni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mwakilembe baada ya kukataa huko ile ofa ndio ikawafanya Marekani sasa wakaunda muunganiko wao.
Mm.
Muunganiko wa manyang'ao. Maana yake kwamba nazungumzia Uingereza, nazungumzia Italia, nazungumzia Ujerumani, Australia, Canada na Marekani wakaanza muunganiko wao dhidi ya kuishambulia Yemen ama kuwashambulia Wahuthi. Na kama hiyo haitoshi, nyuma kidogo, miezi kama minne nyuma, utakumbuka Marekani waituma makachero fulani waingie ndani ya Yemen kuweza kuipeleleza Yemen, wajue namna gani wanaweza kuiangusha Yemen.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku wakadakwa, wakanyongwa wote. Ndio wakatoa hiyo ofa.
Mm.
Hiyo ofa imetemwa, na mpaka walimtuma mpaka Elon Musk. Elon Musk alitumwa ndani ya Yemen, akaenda akafunga zile Starlink kwa ajili ya internet.
Mm.
Lakini walikuja baada ya kugundua kwamba hapana, Elon Musk anatumika kuipeleleza Yemen.
Mm.
Mwisho wa siku wakafuta uhusiano kati ya Yemen na Elon Musk vile vile. Kwa hiyo maana yake Mwakilembe wako makini, wako vizuri na Marekani anaangalia, anasema kwamba hana adui wa kudumu na hana rafiki wa kudumu, na ila yeye anazingatia maslahi ya kudumu. No permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest. Huyo ndio Marekani. Anapoona maslahi yake yako hatarini, yuko tayari kutumia mbinu yoyote ile ili kuweza kufanikisha malengo yake. Huyo ndio Marekani, haaminiki na usimamia hata siku moja. Kwa hiyo Mwakilembe, hao ndio WABISHI wa Yemen na hao ndio Wahuthi, na huo ndio msimamo wao, na mwisho wa siku bado wameendelea kuichoma moto Israeli.
Mm.
Japo tunafahamu Marekani na Uingereza wanaishambulia Yemen mara kwa mara, lakini ni wazi ni kwamba hawa ni wabishi ambao wameamua kuisapoti ama kuwasapoti raia wa Palestina mpaka kije kueleweka, na hawaamini katika pesa, wanaamini katika imani yao kwamba Waislamu wote kwa ujumla duniani huwa ni ndugu.